Shaka Zulu, mwanamume jasiri, mpiganaji vitani. Shaka Zulu ndiye mwanzilishi wa utawala wa watu wa Zulu na ndiye mwanzilishi wa ufalme wa Zulu. Shaka Zulu alizaliwa nje ya ndoa na kukataliwa na baba yake Mfalme Zulu. Shaka Zulu alitengwa, alizarauliwa alipokuwa mtoto, kwani alizaliwa nje ya ndoa. Shaka Zulu alizaliwa mwaka 1787 kutoka katika kabila la Elenganeni ambako mama yake Nandi alitokea. Baba yake Senzanga Khona na mama yake alikuwa binti ya mfalme Mlongoni aliyeishi katika eneo la Elenganeni. Nini chanzo cha jina Shaka? Hapo zamani kulikuwa na ugonjwa wa Ishaka. Ugonjwa huu uliwapata kina mama wajawazito na ulipelekea kuwa wagonjwa, kupata maumivu na miili yao kuvimba. Mama yake alipokuwa na mimba yake hapo kabla ya kumzaa, alizaniwa kuwa na ugonjwa huu kwani aliumwa sana. Mwili wake ulivimba, ndipo baada ya kuzaliwa akaitwa jina ya Shaka. Hapo ndipo chanzo cha jina la Shaka. Nini chanzo cha jina la Zulu? Miaka hiyo jina la ukoo lilitoka upande wa baba, na babu yake Shaka alikuwa Mfalme Zulu. Shaka alisema, kwa nini tusiwe na utambulisho wa jina letu na tuitwe watu wa Zulu? Yeye ndiye mwanzilishi wa watu wa Zulu na ndiye mwanzilishi wa taifa la Kizulu. Hadi leo hii jina la Zulu alianzisha Shaka mwenyewe. Shaka Zulu alizaliwa nje ya ndoa na baba yake Senzanga Khona alikuwa mwana mfalme wa Zulu. Lilikuwa kosa kubwa sana kwa mtoto wa mfalme kuzaa nje ya ndoa na kuzaa nje ya kabila la watu wa Zulu. Je, Senzanga Khona alimkubali Shaka? Kwanza alijaribu kumkataa Shaka kwani alimwogopa baba yake Mfalme Zulu, kwani lilikuwa jambo la aibu mtoto wa mfalme kuzaa nje ya ndoa. Lakini baadaye alikubali na alimuoa mamake Shaka, Nandi, na akaingia katika himaya ya Mfalme Zulu. Nandi alifukuzwa baadaye katika himaya ya Mfalme Zulu. Kwa nini? Nandi alikuwa mtu mwenye kiburi na alipenda kuamrisha watu. Uhusiano wa mapenzi kati yake na Senzanga Khona ulianza kuyumbayumba. Ndipo Senzanga Khona akamfukuza Nandi katika himaya ya Mfalme Zulu. Baadaye Nandi akakutana na Ngwati, nao walipendana na kuzaa mtoto mwingine wa kike. Ndipo Nandi akawa na watoto wawili, Shaka na dada yake. Baadaye Ngwati alikufa, naye Nandi na watoto wake walichukuliwa na Mfalme Ndingi Swayo katika himaya ya Mthethwa. Je, unajua nini kiliendelea huko? Je, Shaka alirudi katika himaya yake ya watu wa Zulu? Je, Shaka alipataje himaya yake ya watu wa Zulu? Vipi wale waliomdharau na kumcheka alipokuwa mdogo? Usikose sehemu ya pili ya historia ya Shaka Zulu.